Mtazamaji wa Kishamba TV, tuko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani hapa ambako mashabiki mbalimbali wa klabu ya Yanga wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu, na yote haya ni kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambao kitakwenda kufanyika tarehe 22 weekend hii hapa ya kesho kutwa siku ya Jumamosi. Niko na mwalimu Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga kindakindaki lialia na mengine utamalizia wewe mwenyewe. Mambo safi, uko vizuri?
Sawa, niambie. Kwanza niko bomba, mwambie dada Priska kwanza hongera kwa kuleta TV kubwa. Nilikuwa namwambia siku nyingi sana, jitahidi kwa jina lako, lazima alete TV kubwa tuhabarishe wa Tanzania. Kwa lazima tumpe credit dada kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Kazi kubwa sana kutuhabarisha sisi kupata habari na Watanzania kwa ujumla. Priska Kishamba ndo TV kubwa ambayo umekuja mara kwanza hapa kuja, ndo chombo cha kwanza kuripoti habari za Young African kwa ajili ya kutoa damu na kuchangia watu ambao wenye changamoto hiyo. Kwa kipekee ni lazima tushukuru uongozi wa Yanga chini ya Engineer Said na makamu rais Arafat kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Watu wamemasika hawa, kundi kubwa wamekuja kutoa damu. Hawa wanaweka agano lake kati wao na Mungu siku ya mwisho. Kwa watasema tulivyokuwa duniani tulichangia jambo fulani kwa ajili ya kuokoa wamama wajawazito, watu wapata changamoto ya damu, watafanya hivyo. Kwa manake hao wanaisa siku ya mwisho Mungu atapachukua, Mungu akipenda kuwachukua siku ya mwisho. Sasa hii ni tukio kubwa na tukio hilo lazima tuambie Watanzania wengi ambao wako majumbani kwa sasa na sehemu nyingine. Waambieni waje tuje kutoa damu, manake tuweze kuweka maagano na Mungu. Waje kutoa damu, tuanze kuonesha sisi kama wananchi na kama kile cha wananchi kimeanza rasmi. Hii manake ndo fursa pekee na ndo timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kutoa damu kwa ajili tu ya kuwachangia watu. Ni Young Africa ndo wanafanya mambo hayo na sio timu nyingine yoyote. Kwa Mungu wa kipekee manake mimi nashukuru nipo hapa na nataka nitoe damu kwa ajili ya Watanzania, niokoe kundi kubwa la mama wajawazito pamoja na watoto.
Wiki ya mwananchi ni kama imepoa hivi.
Wiki ya mwananchi haijapoa, yani hizi ndo naitwa lasha lasha za wananchi. Yani sisi wiki ya wananchi haijapoa, ndo kwanza imeanza. Na sisi tumesema baada ya hapa tunatoka hapa tunaanza kwenda kufanya nani media tour. Kwa mfano kama mimi naenda huko, kuna wengine wametawanyika. Baada ya hapo tutatumia gari la PA, tutaenda mtaani. Watanzania kwa ujumla wake wanafahamu kilele cha wananchi. Magari mbalimbali leo usiku hapa, magari kutoka Mwanza, kutoka Mtwara, kutoka wapi watafika hapa. Wanakuja kuangalia kilele cha furaha au rasilimali furaha la wananchi. Tumeleta timu kubwa, tumeleta Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs manake kuna watu wengine watatamani waone kwa macho Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ambao ndio wamemkanda mtani goli 4. Sasa sisi Yanga tumewaleta kwa kile kisasi ambacho mtani apewa goli 4. Sisi nataka tumlipe siku ya Jumamosi. Ndio maana tukaleta Kaizer Chiefs. Sasa wananchi wanataka kuona Kaizer Chiefs kwa macho. Wananchi wanataka kuona Shibobo kwa macho. Wananchi wanataka kumuona Jonas Mkude nungunungu kwa macho. Kwa kilele cha wananchi kitafurika na sisi.
Na wiki ya mwananchi Skud Makubela ametambulishwa namba 6 wenu huyo. Watu wanazungumza, vipi bwana, huyu ndo msauzi wa kwanza kucheza ligi ya Bongo, lakini namna alivyotambulishwa miaka yake ni kama vile sio ile namba 6 ambayo walikuwa wanaitarajia wenyewe kuitambulisha. Hii imekuja ghafla baada ya gia kuchange angani.
Kwanza gia haja change angani. Sisi tunarudia tena, tulisajili kikosi baada tumaliza mashindano ya mataifa, tulisajili kikosi wachezaji wote. Tukasema sasa tunaanza kulipua mabomu. Tulivyosema tunaanza kulipua mabomu, watu hamkuamini. Tulianza kutoa Jonas Mkude, roho ya wana Simba, tukaitoa pale Simba tukaita Young African. Hiyo ilikuwa ni bomu. Tukasema sasa tunataka tusimamishe dunia. Tukamleta Skud. Ai, tunaitwa Rimaestro Makubela Skud. Sema Rimaestro Makubela Skud. Rimaestro manake Kispanyola. Yani ni mwalimu wa walimu au mkufunzi wa wakufunzi. Ile shibobo ya Bene Morrison, mwalimu wake ndo tumemleta. Yaani Afrika Kusini yote hakuna kiungo ambaye au winga ambaye anamzidi Skud. Sisi tukasema Afrika Kusini hawa hizi la lazima tuwape wananchi. Ndo tukamleta nani? Tukamleta Skud.
Mzee lakini miaka 33.
Miaka 33 ni miaka yake uhalisia. Yaani Skud ukimwangalia na mimi, si ndio? Au Skud ukimwangalia na Boko. Boko anaonekana ni babu yake. Lakini Boko anakuambia miaka 32 na miaka 30. Yule nimesema hivi, narudia tena, Afrika Kusini ni nchi ambayo imeendelea miaka mingi. Kule umri wako wanakupima na carbon 14. Kuna wachezaji wa kibongo washaendaga kule wakadanganya umri wakashindwa kucheza. Kama unafahamu, kuna mtu alienda pale anaitwa nini? Super Sport Afrika Kusini, alidanganya umri. Akaumia, watu akampa dozi kulingana na utoto wake akashindwa kupona. Yaani Afrika Kusini, jambo la kwanza, mchezaji mzawa pale wanakupima carbon 14 kwa sababu carbon 14 ndio ina determine umri. Yaani umri wake ametaja uhalisia kwa sababu ni Afrika Kusini. Yule sio mbongo ambaye anataja umri wake sio sahihi. Wabongo ndo hao ndugu zetu hao. Wewe mtu Boko ana miaka 50 anakuambia 32. Wewe kwa kila kawaida Boko 32. Au unakutana na nani? Unakutana na nani? Na Babu Saido. Yaani mpaka nywele zimekuwa kama zangu na
Saido si babu yule anashataja umri wake yule halisi Saido.
35 unaamini?
35 anaonekana
tatu yule ana wekundu watatu na vichenji vyake. Hebu acha masiala bwana. Watu ambao wamefoji umri tunafahamu, na sisi kama Tanzania tunajua huyu amefoji umri, lakini tunasema sababu anatafuta maisha tunawa. Huyu ametaja umri wake rasmi, yani uhalisia. Yani sasa hivi mimi nikwambia, nikianza kufanya research, mchezaji mmoja mmoja wa Simba, nilianza kuambia huyu amesoma shule fulani, amemaliza mwaka fulani, umri wake huu fulani.
Vipi kwa Yanga?
Yanga taja.
Wakina Kisinda na
So, sasa Kisinda yuko Yanga. Kisinda
kaondoka, sasa alikuwa kwenu msimu uliopita.
No. Yaani zungumza wachezaji ambao wako Young African. Unaona, unamuona Nixon Kibabage tongea anavyoanza kusoma, makuzi yake umri ya miaka 17, miaka 21, miaka 23. Unamuona jinsi anasoma, anavyogumiwa kuanzia mdogo mpaka juu, unaona huo umri. Sawa, sisi hatufoji umri, wao ndio wanafoji umri. Ndio maana kila mashindano ya kimataifa wanaishia robo finali au waishia makundi kwa sababu ni wazee. Yaani ukiwa na vijana una uhakika kucheza finali ya CAF. Ndio maana sisi finalist wa CAF. Yaani sisi hatujaenda bahati mbaya. Tumeenda kwa sababu wachezaji wetu ni wako sahihi na umri wao wako sahihi. Wazee ndio hapo robo finali, wazee ndio hapo Kombe la Mapinduzi nafasi ya 6.
Bwana, tukimalizia, Mayele kubaki Yanga ni kama kamari vile, yani kuna asilimia chache sana za kubaki Yanga. Afu tunaambiwa kuna timu Pyramids imeweka mzigo mrefu sana. Wewe unazungumziaje?
Kwanza nataka niseme, yani kuna kitu ambacho nataka tuelewe. Kwa mchezaji, maisha ya mchezaji ni lazima anavyokuja, maana yake nisema kama mnarudia, nirudia tena. Ukifanya jambo vizuri lazima upate awards. Yani hata shuleni mtoto akifaulu tunampa zawadi. Kwa huyu kama amefanya jambo vizuri na matimu makubwa duniani kwa imemuona inataka kumhitaji. Kwa sisi kama wananchi hatuna sababu yoyote ya kumzuia. Lazima tumpe baraka kama tuwapa baraka wengine. Alikuwa ni kipenzi Simon Msuva, Epic God Simon Msuva alikuwa ni kipenzi cha wananchi. Alivyotaka changamoto mpya tukasema chukua baraka uondoke ukafanikiwe. Sasa hivi Msuva amefanikiwa. Hata na huyu, kwa sababu huyu kwa namba zake barani Afrika nilizungumza. Peter Shalulile alikuwa anatakiwa ajifunze namba za Fiston Kalama Predator. Ajifunze.
Shalulile?
Narudia tena. Tongea mimi nizungumza kabla hata mashindano ya shirikisho ya jana. Nimesema hivi, barani Afrika kwa sasa striker mwenye namba, mwenye udambudamu, mwenye vitu kama Fiston Kalama alikuwa hamna, alipo barani Afrika. Peter Shalulile alikuwa anacheza Mamelodi, nisema huyu yuko Mamelodi, huyu yuko Yanga. Mwisho wa msimu angalia magoli anapiga Peter Shalulile, angalia magoli anafunga huyu Fiston Kalama. Klabu bingwa na magoli 7 Fiston Kalama kama hujui. Shirikisho la magoli 7 ana goli 14. Huyo unamjua wewe Peter Shalulile kule ana magoli 5.
Bingwa. Umeelewa sijui? Leo umeona mataifa timu kubwa zinamtaka kumsajili Fiston Kalala Mayele, Peter Shalulile hawamtaki. Kwa nini? Kwa sababu namba zake zinasema. Kwa sisi kama sisi wananchi, kama anaondoka Malaki ni jambo zuri na wananchi lazima wakubaliane kwa sababu ni muda mwafaka. Hizo pesa ambazo zinazotajwa, yaani hata ningekuwa mimi siwezi kuziacha hizo pesa kwa sababu ndio usajili umevunja rekodi katika nchi zote za jangwa Sahara. Hakuna timu ambayo inaweza kutoa bilioni 2.8 ambao ukichukua na zile milioni 200 ni bilioni 3. Yaani Yanga ndani ya msimu kuuza wachezaji wawili wamepata bilioni 3. Simba ndani ya msimu wameondoka sasa hivi wamepoteza karibia bilioni 5 kwa sababu Sawadogo anadai milioni 600, sijui Akpa anadai milioni 400, Okwa sio anadai milioni 700. Leo mzungu kapeleka FIFA kwa anadai sijui bilioni 1. Yaani sisi tuna gain, tunauza wachezaji tunapata pesa. Wachezaji wanaondoka tunapata pesa. Wao wachezaji wanaondoka wanaidai klabu. Ni nani ambaye amepata faida?
Sawa, tusubiri tuone. Mwalimu, asante.
Nani amepata faida kwanza?
Nyinyi hapo ndio mnapata faida Yanga.
Yanga. Malizia sio Yanga, sema finalist wa CAF.
Finalist wa CAF bwana, mbwembe kweli kweli hizo. Bwana huyo ni mwalimu Yanga akizungumza mambo mengi kweli kweli. Nikwambie tu kwamba mtazamaji, endelea kufuatilia Kishamba TV, tunayo mengi ya kukujuza hususan kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi siku ya Jumamosi. Jina langu ni Teddy Tino, tunakupenda sana.